Leo tunaendelea ile jukumu iliyopo ni kupumzisha ndugu yetu aliyopo. Kando na hapa tulikuwa tunatarajia harusi ka siku ya leo, lakini yote imefanyika kwa pamoja. Harusi imefanyika sababu mambo yote ya kanisa imedhibitiwa na bado tunampumzisha. Harusi yenyewe, pete ya Martin Gitari imewekwa katika kamjukuu yake, mjukuu wake yule mkubwa, yeye ndiye amefanywa jina ya yeye. Kwa hivyo kanisa takatifu imeamua hiyo pete iweke huyo kijana amefanywa jina ya Martin Gitari, ndio grandfather wake na huyu mke wake. Harusi ilikuwa imepangwa tu kama kawaida, lakini yeye mwenyewe hakuwa mgonjwa hata mahali yeyote. Ni ile tu siku yake imefika, Mungu akamchukua bila ugonjwa wowote. Kwa tumeandaa hii harusi kwa muda wa miezi 2.5, na ile pete alikuwa amenunulia mke wake ndio imevalishwa yule kijana amefanywa jina yake kulingana na utaratibu wa kanisa.
Tulikuwa tumepanga harusi, lakini Mungu akamchukua mbele. Sasa leo kulikuwa siku ya mazishi na harusi yake, kamweka pete huko pamoja na mimi nikaweka yangu, na nikashukuru Mungu, nikasema asante.
Pete vile tulifanya kwa sababu ulikuwa mpango wake Martin ndio mwenzake aweze kupata pete. Familia ilisema na ikaomba ya kwamba tuweze kupata mmoja wa wale watoto anayeitwa Gitari kama babu yake aweze kusimamia babu yake ndio aweze kumvisha pete nyanya yake ambaye ndiye Beatrice. Hayo ndio tuliweza kufanya, lakini tuko tumenunua pete mbili tukabariki siku ya jana. Siku ya leo mwili ukivalishwa nguo, bibi yake pale kwa mochari aliweza kumweka pete bwana yake. Hayo ndio iliweza kufanyika.
Mungu ni Mungu wa protocol. Kuna pahali anaanzia na kuna pahali anamalizia. Ile mambo ya kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kuishi na kuna wakati wa kufa. Na hata hii mambo yetu ambayo tunatayarisha, tunajua kuna wakati wa kutayarisha harusi, kuna wakati wa kufanya harusi na kuna wakati wa kumalizia na furaha. Lakini yetu imekatiwa. Hii ya mwisho, badala ya kumalizia na furaha, ya mwisho imekatwa.